Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu waandishi wa habari, ndugu wa Tanzania, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza kabisa karibuni sana katika makao makuu ya taasisi ya Al-Hikma Foundation. Leo tumewaita kwa sababu tuna ujumbe muhimu sana na taarifa muhimu sana ambayo tungelipenda iwafikie Watanzania pamoja na walimwengu wote kwa ujumla. Taasisi ya Al-Hikma Foundation kama inavyofahamika, kila mwaka huandaa mashindano makubwa zaidi ya Qur'ani tukufu barani Afrika, ambapo mwaka jana tarehe 19 mwezi wa 5 mashindano haya yalifanyika ndani ya uwanja wa Taifa na uwanja wa Uhuru pia. Na kama tunavyofahamu, mgeni rasmi tulikuwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, akiambatana na viongozi mbalimbali, akiambatana na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Ndugu Kassim Majaliwa, lakini pia alikuwa na Rais mstaafu wa awamu ya pili ambaye ndiye hasa mlezi wa taasisi hii na mashindano haya, Alhaj Ali Hassan Mwinyi, lakini pia alikuwepo au tulikuwa na rais wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, tulikuwa na Mheshimiwa Jaji Mkuu Profesa Ibrahim Juma na viongozi mbalimbali. Ndugu wa Tanzania, mwaka huu tulikuwa tunatarajia kuyafanya mashindano yetu tarehe 10 mwezi ujao, mwezi wa 5 mwaka huu 2020, yakiwa ni mashindano ya 21 yakishirikisha, tukikusudia yashirikishe washiriki 21 kutoka nchi mbalimbali barani Afrika. Kutokana na gonjwa hili la corona ambalo kiuhalisia na kiukweli kabisa imekuwa ni janga la kidunia, rasmi tumeamua kama taasisi ya Al-Hikma Foundation kuyaakhirisha haya mashindano mpaka pale baadaye insha Allahu Taala. Ndugu wa Tanzania, mwenye macho haambiwi tazama na mwenye masikio haambiwi sikia. Namna gani gonjwa la corona lilivyoathiri ulimwengu mzima. Ingawa katika nchi yetu ya Tanzania tuna sababu zote za kumshukuru Mola, kuathirika kule hakuko kukubwa sana kama wenzetu. Nasi tunaendelea kumwomba Mola mwingi wa rehma, mwenye kurehemu, aendelee kuilinda Tanzania na Afrika yetu na dunia yetu kwa ujumla kutokana na gonjwa hili la corona. Ndugu wa Tanzania, tumeamua kutumia busara hizi za kuakhirisha haya mashindano mpaka hapo baadaye. Hii ni kutokana na kuunga mkono juhudi za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Dr. John Pombe Magufuli katika kujiepusha na kujikinga na kujilinda na gonjwa hili la corona, gonjwa ambalo ni rahisi sana kuambukizana kuliko hata magonjwa mbalimbali. Lakini pia tumeamua kufikia maamuzi haya katika kuyafanyia kazi mafundisho ya Qur'ani tukufu. Qur'ani tukufu katika sura ya 4 aya nambari 31, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu Enyi mlioamini, khudhu hidhrakum, chukueni tahadhari. Lakini pia katika sura ya pili, Suratul Baqara, aya nambari 195, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wala tulqu biaidikum ila tahluka, wala msizipeleke nafsi zenu katika maangamizi. Na Qur'ani tukufu inajali sana maisha ya wanadamu. Katika sura ya 5, Suratul Maida, aya nambari 32, Qur'ani tukufu inatufahamisha ya kuwa atakayetoa nafsi moja, atakayetoa roho ya mtu mmoja, atakayeua mtu mmoja, fakaannama qatala an-nasa jamia, mbele ya Mwenyezi Mungu atahesabiwa ni kana kwamba ameua watu wote. Waman ahyaha fakaannama ahya an-nasa jamia. Qur'an inatuambia na atakayeokoa maisha ya mtu mmoja, basi huyo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni sawa kabisa na mtu aliyeokoa maisha ya watu wote. Taasisi ya Al-Hikma Foundation inaona maisha ya Watanzania na wanadamu ni jambo muhimu sana kuliko hata kufanya haya mashindano. Ndugu Mtanzania, wewe ni shahidi ya kuwa mashindano haya yamevunja rekodi duniani kote, na Tanzania ndiyo waanzilishi. Haijapatapo kutokea duniani kufanyika mashindano ya Qur'ani katika sura kama hii na katika sampuli kama hii na katika namna kama hii. Watu zaidi ya 100,000 wanahudhuria kila mwaka bila ya kuchoka katika kushuhudia haya mashindano. Tumeona tuna kila ya aina ya sababu ya kuwahurumia na kujali na kuthamini maisha yao na kuakhirisha haya mashindano. Ndugu wa Tanzania, kwa nini tamko tulitoe leo? Kwa nini tamko tulitoe leo? Jawabu, kulingana na hadhi na ukubwa wa haya mashindano, kwanza tulikuwa tunafata sababu zote za utaratibu na itifaki zote. Nanyi mnafahamu ya kuwa haya mashindano yanashirikisha washiriki kutoka nchi mbalimbali, lakini wadau mbalimbali. Baada ya kufata taratibu zote na itifaki zote kuzingatiwa, tumeona leo tuna sababu zote za kuja mbele yenu na kuwafahamisha ya kuwa hili jambo au haya mashindano sasa rasmi tumeyaakhirisha mpaka hapo Mwenyezi Mungu atakapotujalia. Nitumie fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwingi wa rehema, mwenye kurehemu, kwa kutusaidia na kutujalia kuweza kuyafanya haya mashindano kila mwaka, lakini pia kuyafanya kiweledi wa hali ya juu na katika namna iliyo nzuri zaidi. Na tunamwomba Mwenyezi Mungu, kwa kuwa tunatumikia kitabu chake, maneno yake, atuunge mkono katika hilo, aendelee kutusaidia ili tuweze kuitangaza Qur'ani tukufu duniani kote. Ndugu wa Tanzania, mashindano haya kufanyika ndani ya Tanzania, hii ni dalili njema kabisa ya Mola kuibariki Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni serikali isiyokuwa na dini, lakini masha Allah inaheshimu dini zote na kutoa uhuru kwa dini zote na taasisi zote kufanya ibada zao na mambo yao ya kiimani kwa mapana na marefu. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nitumie fursa hii kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa nini niishukuru serikali? Nyote ni mashahidi ya kuwa mashindano haya yamekosa sehemu sahihi ya kufanyika ila katika viwanja vya mpira, uwanja wa Taifa na uwanja wa Uhuru. Na viwanja hivi viwili viko chini ya milki ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitumie fursa hii kama mwenyekiti wa haya mashindano kuishukuru serikali kwa kutuunga mkono, na kila mwaka tunapoiomba serikali kutupatia viwanja hivyo viwili, serikali haisiti Na haraka iwezekanavyo serikali huwa inatujibu na kutukubalia tufanye haya mashindano katika viwanja hivi ambavyo viko chini ya serikali. Kimakhsusi kabisa nitumie fursa hii kuishukuru wizara husika, Wizara ya Habari na Michezo, wizara ambayo ndio hasa hivi viwanja, uwanja wa Uhuru na uwanja wa Taifa vipo chini yake. Wizara tunaishukuru sana kwa kutuitikia na kutukubalia maombi yetu kila mwaka, kuanzia Mheshimiwa Waziri hadi watumishi wa ngazi zote. Lakini pia tutumie fursa hii kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, kwa sababu yeye ndiyo msimamizi mkuu wa serikali hiyo. Bila ya maelekezo yake na bila ya muongozo wake pia tusingeweza kufikia hapa tulipofikia. Nyote mnafahamu ya kuwa Mheshimiwa Rais mwaka jana alitupa heshima ya hali ya juu katika kuungana nasi na akahudhuria mwanzo mwisho katika mashindano hayo. Tuna sababu zote za kumshukuru kwa kutuunga mkono.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yetu ya Taarifa Africa.